Nakaribishe tena ndani ya Sajuki Online TV, na leo tupo ndani ya tatu muhimu za uwanjani hapa hapa ndani ya Sajuki Online TV. Na awali ya yote, kabla hatujaendelea mbele, tujaribu kujikumbusha tatu muhimu za siku ya jana. Tatu muhimu za siku ya jana ilikuwa kama ifuatavyo. Mechi ya kwanza ilikuwa ni kati ya Eintracht Frankfurt dhidi ya Napoli, na mechi hii ilimalizika kwa Frankfurt kukubali kipigo cha goli 2-0 dhidi ya Napoli, na piki yetu ilikuwa ni Napoli, na Napoli amefanya kama vile tulivyotegemea. Na mechi ya pili ilikuwa ni mechi kati ya Liverpool ya pale Anfield Uingereza dhidi ya Real Madrid kutoka pale nchini Hispania, na hadi dakika 90 Real Madrid goli 5, Liverpool goli 2. Kama tulivyochagua Real Madrid ndivyo ilivyoenda. Na mechi ya tatu ilikuwa ni mechi kati ya mnyama Simba Sports Club dhidi ya Azam watoto wa Chamazi, na mechi hadi dakika 90 zilipomalizika ni Simba goli 1 na Azam goli 1. Na sisi piki yetu tulichagua Simba, lakini mechi hii ilimalizika kwa goli 1-1. Tukiendelea na leo tatu muhimu zetu za siku ya leo, tunachagua tena mechi tatu ambazo zinatoka katika UEFA Champions League, mechi mbili na moja kutoka Ligi Kuu ya Tanzania Bara NBC Premier League. Na mechi mbili za UEFA Champions League ni kati ya RB Leipzig dhidi ya Manchester City ya Uingereza, na mechi ya pili ni kati ya Inter Milan ya Italia dhidi ya FC Porto ya nchini Ureno, na mechi ya NBC Premier League ni kati ya Yanga Africa dhidi ya KMC wanaojiita Kino Boy kutoka pale Kinondoni, pia ni Dar es Salaam. Tukianza na mechi ya kwanza kati ya KMC dhidi ya Yanga Afrika. Mechi hii itapigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa majira ya saa 10 alasiri jioni. Na uwanja ni uwanja wa Benjamin William Mkapa. Na hawa KMC katika msimamo wa NBC Premier League wako nafasi ya 12 wakiwa wamejikusanyia point takriban 23, wakiwa wamecheza mechi 22 mpaka sasa, wameshinda mechi 5, wametoa sare mechi 8 na wamepoteza mechi 9. Tukija kwa upande wa Yanga Africa, hawa wako nafasi ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League wakiwa na pointi zao 59 kibindoni, huku wakiwa wameshacheza mechi 22 nao wameshinda mechi 19, wametoa sare mechi 2 na wamepoteza mechi moja tu dhidi ya Ihefu, mechi ya mzunguko wa kwanza NBC Premier League. Mechi ya mwisho kati ya KMC na Ruvu, mechi yao ya mwisho KMC kucheza, walicheza dhidi ya Ruvu Shooting na KMC walikubali kipigo cha goli 2-1. Na mechi ya mwisho ya Yanga, hawa Yanga walishinda goli 2-0 dhidi ya Namungo. Na ukiangalia hizi timu mbili mechi walizocheza, walizokutana mpaka sasa, wamekutana jumla ya mara 9. Wamekutana mara 9 hawa, na katika hizo mara 9 hawa KMC waliweza kushinda mechi moja tu, wakipoteza mechi 6 na wakitoa sare mechi 2 dhidi ya Yanga. Na hawa Yanga nao kwa upande wao katika hizo mechi 9 walizocheza na KMC wameshinda mechi 6, hawajapoteza mechi hata moja na wametoa sare mechi 2. Kwa hiyo hapo piki yetu ya leo kati ya KMC dhidi ya Yanga Afrika, sisi tunachagua Yanga Afrika ya pale pale jijini Dar es Salaam, watoto wa Kariakoo hawa Jangwani pale. Tukija katika mechi ya pili, tunachagua mechi kati ya RB Leipzig ya nchini Ujerumani dhidi ya Manchester City, hawa watoto wa jiji la Manchester pale nchini Uingereza. Na mechi hii itapigwa majira ya saa 5 kamili usiku katika uwanja wa RB Leipzig hawa unaitwa Red Bull Arena Leipzig. Na Muda ni saa 5 usiku. Hawa Leipzig katika ligi kuu ya nchini Ujerumani, hawa wenyewe wanaita Bundesliga, wako nafasi ya 5 wakiwa na pointi zao takriban 39 mpaka sasa, wakiwa wamecheza mechi 21, wameshinda mechi 11, wamepoteza mechi 4 na kutoa sare mechi 6. Ukija kwa upande wa Manchester City pale jijini Manchester nchini Uingereza, mpaka sasa Manchester City wako nafasi ya pili mwa msimamo wa ligi kuu ya Uingereza wakiwa wamecheza mechi takribani 24, wameshinda 16, wametoa sare mechi 4 na kupoteza mechi 4. Ukiangalia mechi tano za mwisho kati ya hizi timu mbili, tukianza na our Leipzig hawa, mechi tano za mwisho wameshinda mechi 5, wametoa sare mechi 1 na kupoteza mechi 1 katika michuano yote ya ligi pamoja na ya nje. Na Manchester City nao kwa upande wao wamecheza mechi 5 za mwisho, wameshinda 3, wametoa sare 1 na kupoteza mechi 1. Kwa hiyo ukiangalia uwiano kati ya hizi timu mbili, wote wanaendana kwa kuwa wote wameshinda mechi 3 3, wamepoteza mechi 1 1 na kutoa sare mechi 1 1. Ukija head to head, yani hizi timu mara ngapi zimekutana, walipokutana kati yao wamekutana mara mbili tu katika maisha yao ya soka, na hizo mara mbili walizokutana hawa Leipzig waliweza kushinda mechi 1 na kupoteza mechi 1. Na upande wa Man City ni hivyo hivyo, wameshinda mechi 1 na kupoteza mechi 1. Lakini sisi piki yetu ya leo tutawapa hawa Manchester City ya nchini Uingereza. Naam, na tukimalizia mechi yetu ya tatu kwa siku ya leo, tunachagua mechi kati ya Inter Milan dhidi ya FC Porto kutoka nchini Ureno. Hawa Inter Milan wanacheza katika uwanja wa Giuseppe Meazza nchini Italia, majira ni saa 5 usiku, na hawa Inter Milan wako nafasi ya pili katika ligi kuu ya nchini Italia almaarufu kama Serie A, na hawa FC Porto wako nafasi ya pili wakiwa na pointi zao 51 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Ureno. Na hawa Inter Milan mpaka sasa wameshacheza mechi 23 na wamepoteza mechi 6, wameshinda 15 wakitoa sare mechi 2. Ukija kwa upande wa FC Porto, wao wamecheza mechi 21 katika ligi kuu ya nchini Ureno na wameshinda mechi 16, wamepoteza mechi 2 na kutoa sare mechi 3. Na mechi tano za mwisho kati ya hizi timu mbili, tukianza na upande wa Inter Milan, mechi tano zao za mwisho za hivi karibuni wameshinda mechi 4, wametoa sare mechi 1 na hawajapoteza hata mechi. Ukiwa upande wa FC Porto mpaka sasa wameshinda mechi tano za mwisho zote, mechi tano za mwisho wameshinda mechi tano zote, hawajapoteza na wala hawajatoa sare mpaka sasa. Ukija head to head, walipokutana hizi timu mbili kati ya Inter Milan na FC Porto tangu 2005 mpaka sasa hizi timu mbili zimekutana mara 4 katika michuano hii ya UEFA Champions League, na hizo mara 4 Inter Milan walifanikiwa kushinda mechi 2 na kutoa sare mechi 1 na kupoteza mechi 1. Wakati hawa FC Porto katika hizo mechi tano walizokutana, mechi 4 walizokutana za mwisho wameshinda mechi 1 tu, na hiyo mechi walioshinda ilikuwa ni Oktoba 19 ya mwaka 2005 na walishinda kwa magoli 2-0. Na mechi yao na hawa mechi 2 wamepoteza na mechi 1 wamedraw. Na hiyo mechi walio draw ilipigwa Februari 23 mwaka 2005. Kwa hiyo piki yetu kati ya Inter Milan na FC Porto, sisi tunampa Inter Milan kushinda au kupoteza. Kwa maana nyingine tunasema double chance. Niseme asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi katika tatu muhimu za uwanjani hapa hapa ndani ya Sajuki Online TV. Tukutane kesho kwa ajili ya matokeo ya mechi za leo, na tukutane tena kesho kwa ajili ya mechi nyingine Tatu muhimu za uwanjani kwa siku ya kesho. Endelea kulike, kucomment na kusubscribe ndani ya Sajuki Online TV.